We are back. We are back again. This is your man, not your boy. A man called by his name Harsawa. Welcome back, guys. This is Tukutane, and today I have a guest here with me in front of you. I welcome him. Yes. Oya, punguza nini. Okay, karibu bro.
Asante sana ndugu yangu.
Jitambulishe kwa majina ya kitambulisho ya mitandaoni, kila kitu.
Mimi naitwa Kida.
Ha?
Yeah, naitwa Kida.
Kida ni jina lako?
Acha ujinga, naitwa Kida. Jina ni langu si lako.
I thought ni nickname bro. Jina lako, sema jina lenye liko kwa kitambulisho.
Naitwa Kida Felix Mwachiro.
Kida ni jina.
Yes.
So,
Never mind.
I thought the kid, najiita kid, then ukalichange, kalifanyia makamzi likaja Kida.
Z na majina manne basi.
Kumbe wazazi walikuzaa wakaita Kida kabisa.
Felix.
Felix, Kida ni lako ulijipea.
Liko lakini official.
Ulipewa na wazazi?
Nikupe ID.
Ulipewa na wazazi?
Eh.
Walai wazazi. Wajua sasa venye unajiita Cliff.
Unajua unachoma bro. Eh?
Sije kafikiria ni jina lako manze.
Ni jina.
Mimi I thought kwa sababu unajiita Cliffian Kida.
Ni jina ambalo
So I thought Cliffian Kid sasa ukalifanyia marekebisho Cliffian Kida.
marekebisho. Ah,
Ndo unamjua huyo kijana? Unaona hizo?
I will say.
Ndio huyu kijana.
Sasa cheki, hili jina basi watu wengi hawaliamini sana kwa sababu halikai la ukweli.
Waliamini kama ni jina la ukweli.
Alafu wajua pia ni vile nalitumia sana kwa mitandao sasa linakaa nickname.
Si hata mimi nilidhani ni wale, si unajua kuna wale watu walikuwa kwa mitandao sasa Facebook wanajiita majina, oh Kidi sijui, oh Kida sijui nini.
Sasa unajua ni vizuri
Sasa mimi nikadhani ni hao hao.
waendelee kufikiria vile wanavyofikiria. Unajua hakuna haja ya kuaminisha.
Kwa hivyo ni jina lako kabisa kwa kweli.
Naitwa Kida Felix Mwachiru, mimi ni Mchonyi kabisa.
Wewe ni Mchonyi. Mchonyi ugali.
Ugali alafu na wezenye.
Sawa. Uzuri wakaoma sijui wanasema sijui ukaoma sijui na nini, Wachonyi sijui wako na nini, sio ukaoma ni gharama, then Wagiriama tuko pale.
Ah, kauma hauna lolote na.
We don't have that any slogan. We are there and you are the leading.
But the leading?
Yes, you are the one leading the Mijikenda.
Mna lead nani?
Ona sahi ukitaja Mijikenda umetaja Mgiriama.
Sawa.
Unaelewa? So niko hivyo tu.
Sawa.
Karibu bro. This is Tukutane hapa ni TP Studios.
Asante mazee. TP Production.
Ziko ni kupi hapa? Mambo si vile mnatuzi.
Napaona kama kuna ngarangara.
Kuna ngarangara sasa hivi vitu ni vizuri.
Ni kweli.
Karibu bwana. So wanaume, let me talk to men before we go to hata si wanaume peke yake. Let me talk to wanaume na wote.
Ongea na wote.
So this is it. Unaambiwaje? Kitu chochote chenye kinakupa starehe at the same time kinakuumiza si kitu kizuri.
Rudia tena mazee.
Anything that gives you pleasure and at the same time it gives you pain, hiyo si kitu kizuri. Umenielewa Luka? Kinakupa starehe but at the same time kinakuumiza, si kitu kizuri. Achana nacho.
Kwa mfano, kwa mfano.
Huh? Kama simu vile.
Mwongea vizuri hapo kwa simu, ni kweli?
Ati ndio umeongea vizuri hapo kwa simu.
Ni kweli hapo kwa simu na kuunga mkono.
Kama unafanya kitu chochote chenye kwamba starehe alafu kinakuumiza, achana nacho. Hata kama uko na simu yenye inakupa inakuliwaza nini, inakupa nini, unacheza game pale kijana wangu, inakusaidia kabisa, but baadaye inakuumiza.
Achana naye.
Inaingia text ya mapenzi unaachwa. Achana na hiyo simu. So my point is to my fellow youth.
Ah.
Yani kuna vitu sana vingi tunavichukulia ni starehe but zinatuumiza. Hakuna kitu yenye ni starehe na kinakuumiza bro, hiyo si kitu nzuri.
Zinatucost.
Naelewa? That is it. Hivyo hivyo. Naelewa. So kijana, unaenda church?
Yeah, mimi nashukuru nimeokoka na mpenda Yesu sana, ni mwokozi wa maisha yangu.
Umeokoka, unampenda Yesu aliye Bwana aliye. Okay. Umeokolewa. Nimeona hujaokoka nikupiga sala ya toba.
Nimeokoka ndugu yangu.
Hapa unaokoka ukija hapa. So wewe unafikiriaje kuhusu hii story ya online? Story ya media hii, social media hizi na pressure social media. Wewe unafikiriaje na vijana siku hizi?
Unaona ile time yenye umesema kitu kama kinakupa furaha, Kinakufurahisha lakini kinakupa cost. Uachane nacho. Ukataja mfano wa simu, nikakwambia simu umegonga ndipo. Ni kama tulikuwa tuko kwenye spirit, si ndio?
Kwa
Naona tumeingiana vizuri.
tumeokolewa na damu ya Yesu.
Tumeokolewa.
Tusalimiane.
Unaona hiyo story ya simu, ndugu yangu.
Aha.
Simu imekuwa changamoto sana kwa huu ulimwengu wa sasa. Vijana wengi tunapotea mazee, tunapotea sana.
Na mobile phones, ndio.
Tunapotea sana kwa sababu ya hizi simu.
Sasa Christians, si ndio?
Kwanza Wakristo tumerudi nyuma sana. Our spiritual life is attacked like nothing else. Online pressure, eh? Unrealistic standards. Unapata msee, yani huyu mtu ako kanisani lakini ako busy online mazee, ako Instagram, TikTok, anaangalia nyash, vitu kama hizo. Naelewa. Hizi vitu zinatu affect by then, ni kweli zinatu affect sana, eh.
No, sio.
Mnapata mahubiri na nyashi kitu
Anapiga mahubiri na kitu ingine.
kama top up, anaeka top up ya mahubiri.
Amechanganya. Anatopa po.
Ana top up.
Huwezi pata kitu. Kuna video nyingine niliona church nyingine, there's this girl, ni Asha, ana replace simu na Bible. So alikuwa anaona mtu yote ambaye ameshika simu hivi sijui ati anajifanya soma Bible. Anachukua simu anakupa Bible kwa mkono, anachukua.
Huyo alikuwa anawasaidia sana.
Akahakikisha the whole church kama ulikuwa umeshika simu hivi unatumia, wote wako na Biblia. Hata mimi nikasema itabidi one day ninunue mabiblia pale kanisani, tufanye hiyo maneno.
Simu zinatuumiza. Yeah, simu zinatuumiza.
Tanza na Luke.
Huwa tunaweka standards, yani huwa simu zinatufanya yani tunapoteza mwelekeo sana sana wa maisha, hasa sisi vijana kwanza. Kwa sababu gani ndugu yangu? Nataka wewe uchukue huu mfano huu. Nimetaja kitu kinaitwa unrealistic standards. Wewe si una hii simu yako wewe na unapitia pitia.
Niko nayo, niko na ya pili nyingine. Niko na mbili.
Sasa wewe huwa ukiingia online huwa kuna vitu unaona.
Yes.
Nimeona Petero pale alikuwa anakwambia pale kabla tuanze podcast, alikuwa amesema anatengeneza nyumba tukazinunua. Sasa assuming wewe umeona vitu vizuri vizuri tu kule kwa mtandao, lakini wewe huna uwezo wa kuvipata. Unapata mara nyingi yani unajaribu kuset standards ambazo hujazifikia. So zinaweza kulead ufanye kitu ambacho haungekifanya kama haungekuwa too much into that. Alafu vitu vingi tu vibaya vibaya kanisani, mtu anahubiri huko busy una chat, watu wanaomba, ufungi macho maana uko kwa simu. Hata saa hii tayari producer wetu pale ako busy kwa simu. Hatuko naye.
Tuko chache hapo.
Hata hajali sound inaweza kuwa haifanyi, unaona? Si unaona tuko na real examples hata hapa ndani studio sasa.
Ni kweli, okay. Mifano hapa kwa hapa.
Si ndio?
Ni kweli, unrealistic, sijui ni unrealistic standards of success, beauty, lifestyle.
So unrealistic standards. Kabisa.
Unaelewa?
Ndio mazee.
Ni kweli.
Unaona juzi, I think ni last week, kuna msichana ametrend sana. Udem alipost amekuwa engaged. Ni celeb fulani nimemsahau jina, alipost amekuwa engaged. So aka announce harusi this weekend. So akaalika wale ma celebrity wenzake. Only to realize kumbe hadi hakuwa na harusi. Alikuwa anaitwaje ile? Ana kufungua, kama unafungua biashara ile unailaunch, ana launch product yake, but sasa kwa sababu yeye alitaka ile kutrend by force, so ikabidi adanganye kwamba anaolewa mpaka amekuwa engaged. Tena to make the matter worse, alisema ako engaged na mwanaume ako already in marriage. So ika attract attention sana.
Wow. Ndo watu attention ya kuwa okay, hapa kunafanyaje hapa?
Itakuwaje hii harusi? So watu wakajitokeza kufika pale, kumbe hata si harusi, ana launch product. So unapata vile hii kitu huwa ina affect sana. Mitandao, simu, simu ni mbaya mazee, lakini ni nzuri. Manamba mdaka muue, eh?
Ni nini tuelewe sasa? Ni mbaya ama ni nzuri?
Ni nzuri lakini ni mbaya. Ubaya unaweza kuwa mwingi ama uzuri pia unaweza kuwa mwingi, lakini ni mbaya.
Okay. Iko na negativity, iko na positivity.
Kabisa. Hapo basi nadhani umenielewa.
Yes. Nakuelewa.
Hata kwenye simu kare
Na kuna kifungu nimekiona about social media platforms create unrealistic standards of success nini.
Oh.
So constant comparison leads to feeling of inadequate anxiety, envy, which weakens faith and content in God. Naelewa. So Biblia inasema kitabu cha Warumi 12:2 nasema hivi, mimi na kizungu.
Acha nisome Kiswahili. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua katika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Hakimu kizungu.
Elewa. Yani do not be conformed to the pattern of this world.
Kabisa.
Elewa. Kitu kama hiyo yani. Hizi pattern.
Lakini hatusemi watu wa avoid simu.
Ah, tuseme watu avoid simu.
Hatusemi watu wa avoid simu kwa sababu ziko na umuhimu wake sana kwenye maisha.
Ni kweli. Hatusemi tuzi avoid but tuchungane nazo. Zisikupeleke mbali na Mungu sana juu sasa unaweza kuwa hata uko home. Imefika time kwa unajua kuna ile acha niombe asubuhi, jioni kama unalala uombe, lakini sometimes inafika ile jioni sasa, imefika ile time umesema kila saa 4 nitakuwa naomba, imefika saa 4 ndo kumebamba huko maskani huko.
Uko busy mpaka wenye kibao. Group message ndo zaingia kama zote.
Sasa ingia stories na bamba, unaelewa? Unaenda unachati, unatumia simu mpaka always you sleep the next day. Yaani unalala next day tu. Unajua?
Wako by the way.
Tunajua kwenye tunalala next day. Kila siku si tunalala next day.
Na unajua wengine wetu huwa si kupenda kwetu by the way. Some of us eti tuna choose ku end up into that situation. Unajua hii kitu huwa inaanza hii story ya pressure, peer pressure, online pressure. Unapata mtu bado labda ako na umri mdogo. So huyu jamaa ni mdogo bado ako na umri, bado ako na umri mdogo sana, lakini kwa sababu yeye anaona wenzake labda ako na simu nini na nini na nini.
Pita masikio yetu yako na wivu bwana.
So unapata pia yeye ako na ile pressure ya kutafuta simu. Anatafuta tayari mtu amkopa na anakopa simu ya kulipa shilingi 50 50 kila siku, si vibaya.
Usi vibaya kabisa.
Lakini sasa shida yeye hajajua.
Usiseme ni vibaya. Si vibaya.
Tatizo sasa yeye hajajua ile simu ina manufaa gani. Yeye ametafuta tu simu tu kwa sababu anataka simu. You know? So unapata amechukua simu hata hajui matumizi ya simu sana ni nini. Eh? Maana siku hizi unajua hii simu imetu advance sana. Inatupa exposure nyingi sana. Lakini sasa unapata mtu ako na umri mdogo lakini ameenda kujichukulia simu kubwa. So unapata ana end up kudownload pornography kwa simu. Anaona content ambazo hazimpeleki karibu na Mungu.
Naona bimbo huko.
Bana we. Sasa hizi vitu zinatupoteza, zinatutoa kwenye uwepo wa Mungu. Eh? Kwa sababu siku hizi vitu zenye zinakuwa posted most ni vitu ambazo hazirelate na the word of God. Kama mwenyewe umerealize.
Watu sasa wanatafuta fame, wanatafuta fame, watu wanatafuta followers, watu wanatafuta materialistic.
Yeah.
Yani sasa hivi vitu vingi watu wanatafuta mbali na Mungu. So mtu kama yuko kwa harakati za kutafuta fame, hapo hakuna maombi hapo. Umeelewa?
Mbona foyaje babu we?
Mtu anatafuta, anatengeneza kitu, anatafuta tu fame, anatengeneza kitu, anatafuta tu fame. So maombi hapo inakosekana. Mungu basi anaenda mbali kabisa yani.
Wewe mwenyewe hii Kenya sasa ukipost kitu kiko na morals unapata likes. Ukipost kitu kiko na morals wewe unapata likes.
Si nyingi.
Hupati hata hizo nyingi, hata hizo kidogo waweza kosa. Lakini ukitaka kupata likes ama views, wewe post mwanamke ako half naked. Eh?
Ni post mwanamke ama wanawake wajipost wenyewe.
Yani, I mean, post kitu yani post kitu kenye kiko na uasherati. My friend, huwa unaona pale Facebook wale watu wenye wana post sijui if you want to, sijui if you believe type amen, sijui if you want your mother to live long, wao wanapata zile amen?
Azi.
Hawapati. Hawazipati kabisa. Lakini mtu aone video ile thumb ni sijui whatever, hapo aone ni kiuno kimesega kidogo.
Ah, but sahii unajua hata sahii watu wametumia formula gani? Hata sahii watu wajua wana advertise kitu na video nini? Kwa mfano video kuwa dada yako hivi ana dance, sasa akigeuka tu hivi. Sasa mtu lazima ataconcentrate, ngoja akigeuka hivi tu anaikata.
Hiyo ndio inawekwa thumbnail. Eh?
Anakuambia sasa kuja kwa duka yangu nunua hii kitu sasa. Lakini ukiona ile video mara ya kwanza utatulia, obvious, uangalie what is this?
Unadhani ni mtu ni kweli? Eh?
Hey bwana. Ukitaka kuona sasa ndo hey, the good part is coming. Inaondolewa. Unaambiwa nunua mattress. Nunua hizi chupa sasa.
Uongee vizuri ni kama uko na experience hapo.
Hapana, huni hivyo, si ndio? Si ndio wanafanya hivyo sasa hii, wanafanya hivyo sasa, wanafanya hivyo mazee.
Eh? Au si?
Ni kweli, yani sasa wanatumia kitu ya kuwa wa kufanya uconcentrate then wakulete kitu.
Ulimwengu unapotea.
Hata bloggers wakitaka view kitu yao kwa YouTube ukiingia lazima waandike Heading nzuri pale, headline nzuri, unaelewa? Kwa mfano wewe sahii mimi na wewe mimi kwa mfano nasema mimi na wewe, mimi bwana nimekutana na Ruto, unaelewa? Sasa kijana wa Shalomu, kuna mmoja ataandika kijana wa Shalomu akutana na Ruto, mwingine aandike kijana wa Shalomu leo ana kwa ana, macho kwa macho na Ruto. Wewe utaangalia yupi?
Naangalia ile ya ana kwa ana. Naangalia ile ana kwa ana.
Kabisa. Ana kwa ana kabisa, lakini ukicheki Kumbe hiyo video hata nimekuwa tu nikamwevu nikamsalimia tu akaenda, hata hatukuongea hivyo tu, lakini video imechukuliwa hata ana kwa ana, Umeview, umempa views tayari.
Iko na msisitizo. Nikamsalimia tu akaenda. Kwa sababu kuna ana kwa ana. Ni kweli, ni kweli mazee.
Ni hivyo, unaelewa? So sasa hivi mitandao iko hivyo yani. Na nielewa hizi, lakini yes.
Mitandao inatupoteza, inatuchanganya sana.
Vijana.
Tuna lose even identity zetu sisi wenyewe bana. Unapata mtu unajisahau kabisa, unajisahau kama wewe ni nani. Eh? Unapoteza dira, Kiswahili wanasema hivyo. Unapoteza dira, unajisahau wewe ni kijana, unafaa ufocus, utafute bibi uoe.
Sahi spiritual nini inaitwa spiritual nini? Our spiritual discipline sahi inakuwa slowly replaced by nini? By entertainment. Hiyo basi ni kweli kabisa. Spiritual discipline yetu kwa Mungu sahi inakuwa replaced na entertainment. Entertainment sahi imechukua kiwango kikubwa.
Tuna digitalize hata Biblia siku hizi. Na hiyo entertainment. Kuna app zingine za Biblia ukifungua data ukiingia kwa app inaleta ads. Ads zingine za wanawake wakishekisheki hivi. Na ni app ya Biblia. Haki ya Mungu tena umeingia kwa app.
Lakini si ads zinakuja pale popote na bora data yako iko on.
Ndo tumeharibu amba hivyo. Sasa imagine niko kanisani mimi nafunga Biblia nisome, alafu inakuja ads ya app ya Bibo hapo inasema if you want to find me on Bibo blah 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 blah, ana shake shake nyashi hapo.
Umefungua Biblia, lakini Bimbo anakuja. Bimbo anakuja.
Are you still online up to blah, vitu kama hivyo vinatupoteza.
Yes, inapopoteza ni kweli. Sasa mimi naketi chini nacheki hata watumishi zinakuja hizi ads.
Naona
Alafu sasa haziondoki, ndio ivumilie mpaka iondoke kuletea Sasa wanashangaa huyu huwa anaweka kando ile simu.
mpaka 15 seconds.
Wazee, ni kweli.
Anaangalia maana
Sasa fikiria mtoto sasa. Sasa kuna mtoto mwenye yuko under 18 yuko na simu tayari na hizo vitu zote zinakuja na naona.
na naona
So watu mazee.
changamoto.
Sijui tutafugaje watoto wetu.
Tuko na shida.
Watoto wetu tutachapa sana.
Hiyo generation inakuja huko mbele.
Watoto tutachapa sana.
Tutachapa sana.
Hawa watoto tutachapa sana, tutachapa sana, tutachapa sana.
Tutachapa sana. Tutachapa sana mazee. Lakini kuchapa watoto pia nayo haifai bro.
Kwa nini?
Sijui, lakini kwa upande wangu naona yani usizoeshe kuchapa chapa mtoto sana.
Unaambiwa acha nikwambie kitu. Sheria moja inaambiwa hivi, mtoto ukimaliza mwezi bila kumchapa ni vibaya.
Sheria hiyo iko wapi?
Mimi nakwambia mtoto anafaa achapwe. Unaona watu ukiona mwezi unaisha hujamchapa, mtafutie kosa umchape.
Ili faida yake sasa ni nini?
Ajue kuwa maisha yanaenda hivi bro, lainisha mtoto.
Mtoto alifundishwa maisha ni magumu siku alipozaliwa, maana yake alipinduliwa upside down akapigwa pigwa.
Hiyo alikuwa hajijui. Hiyo alikuwa hajijui, lakini kadri venye anaenda sasa
Hiyo ndio inasemekana inafunza mtoto kwanza maisha kwamba maisha ni magumu.
kadri venye anaenda ni aishi poa. Ajue kuwa so, wewe usinirudishe huko kwa watoto.
Nisikurudishe huko. Achana naye.
Watoto nao tutachapa vibaya sana.
Haya bro, chapeni.
Lazima tulainishe hiyo kitu.
Mimi hata sijui mambo ya watoto haya yakoje koje, maanake bado mimi mwenyewe ni mtoto.
Oh, bado wewe ni mtoto. Kweli unafaa kuchapwa pia wewe.
Najikubali. Najikubali mzee. Najikubali sana. Najikubali na huo utoto. Nikuulize,
Niulize.
mental health ni nini?
Ha?
Ndio mwenye show, lakini ngoja nikuzeri swali. Mental health ni nini ndugu yangu?
Afya ya akili.
Ehe. Umenitafsiria wewe. Huyo hujanijibu, umedefine.
Mental health. Mental health.
Umetranslate mental health.
Nimetranslate.
Mental.
Nataka nikueleze yani definition yenyewe kabisa ya kuwa mental health ni nini.
Hata ijibu hata kama ni kwa Kiswahili ama hata kwa Giriama. Mental health ni nini?
Sasa emotional, physiological, social well-being, vitu kama hivyo.
Ubongo peke yake, medulla. Exactly. Hizo.
Physiological.
Ewa, hapa hata hao ndugu yangu.
Physiological. Physiological iko sawa. Naelewa. Kumbe uko na definition. Mbona unasema za hapa hata?
Sina definition bro mimi. Sina definition.
Okay, kitu kama hiyo physiological iko hiyo.
Physiological, yeah.
Something emotional, physiological nini? Acha niulize meta mzee.
Hii mental health, like, do you think, don't you think that kwamba online social media, peer pressure, youth hivi inaweza affect our mental health? And inaweza kuwa disconnect, a spiritual disconnect.
Hiyo.
Vizuri?
Inaweza kuwa.
Vizuri sana.
Si inakuwa. Hata si inaweza kuwa. Already iko.
Ama unaangalia kwa Meta bado?
Hapana, hata si sasa hiyo swali yako iko hapo. Already iko. Already iko. Yeah. Yeah, ina. Bro, kizungu bro.
Kwa jamaa na mimi naongea hivyo.
Kizungu imepotea.
Kuna scenario iliyoitokea nilivyokuwa shule mwaka juzi.
Shule high school huko.
Campus.
Mwaka juzi ulikuwa bado uko campus? Ulikuwa master?
Mwaka juzi nilikuwa campus.
Ah, ulimaliza?
Hata mimi.
Oh, sawa.
Hata sasa sijamaliza, narudi namaliza huu mwaka.
Oh, sawa. Okay. Mwaka juzi.
So nilivyokuwa ndo na join shule, nilikuwa na rafiki yangu fulani. Huyu jamaa alikuwa ameshika dini vizuri, lakini alijoin shule akiwa hana smartphone. So ile HELB ilivyoingia, yule kijana akanunua.
Okay. Anajoin campus bila smartphone.
Yeah.
Ah.
Na wale watu wenye yani wametoka zile dongache ule.
Hata kama wazazi wangefai smartphone bwana.
Yeah.
Kampo.
Sasa huyu kijana HELB ilivyoingia 30,000 ya kwanza semester 1, yule kijana ikabidi anunue simu, akanunua simu yule kijana. Sasa pale shuleni kuna wifi. Kijana anakuambia alikuwa anakesha shule na wifi, haendi kwake, anatumia simu vizuri yani.
Na wifi anatumia simu.
Na alikuwa ameshika dini,
Si ndio mara ya kwanza. Na I'm so sure kama hakuja kampo na simu. Ni kama maisha yake ya high school nini primary hakuwa iona simu inaitwa high smartphone.
labda alikuwa anaziona kwa wengine.
So ilikuwa first phone yake, so mwache.
Exactly.
I know that feeling.
Yeah.
Mimi nishawahi chukua, nilinunua smartphone yangu kabisa, my own man, nikanunua smartphone. I was in form 2. Sasa ile siku ninunua ni siku naenda shule. So nikainunua nikaiacha kwa nyumba, iko kwa box. Unaelewa? So wakati nimeenda zangu pale Lusangani, nimekaba pale lakini kuna kasimu kapya mahali.
Ulisikiaje wewe? Roho haikupi.
Nikakatumia. Kangu mwenyewe. Sasa nilikuwa roho hainipi kabisa ambayo walai.
Unaanza usniki were.
Tukafika wiki ya kwanza ya pili nasikia fees, nasema yes. Walai hiyo siku nilikuwa nimeacha kwa kina Shedi hiyo simu.
Au sio?
Nilifika kwa kina Shedi hiyo haraka ajabu. Nikachukua mobile yani.
Uliacha ulikuwa umehitaji?
Si mpya, si ndio nimetoka dukani sikuitumia bro.
Au sio?
Nilinunua simu nikaenda eka. Yaani nilikuja toa hapo ndani ndo nikaanza kui cheki cheki hapo. No take 9 to S ndio kwa zinatoka. I remember that phone.
Leave that aside. Back to the story.
Nilisikia ka feeling kingine. So huyo kijana namuelewa.
Back to the story.
Tena hiyo time yetu ilikuwa hakuna, ilikuwa ni WhatsApp peke yake.
Sasa huu kijana
Hakukuwa na TikTok. WhatsApp, Facebook.
ndio zilikuwa zimeshika sana Facebook hiyo time, ni kweli.
Ndo zimeshika. Yeah, hata sasa kuna TikTok.
In those days. Sasa huu kijana alikuwa anakesha shule akiwa online.
Lazima.
Mind you, alikuwa Mkristo, alikuwa ameshika dini sana huyu kijana. Mzuri kabisa.
Kijana mzuri, usisifie mwanaume hivyo.
Yaani uzuri kwa kiungu nawe.
Okay, sawa.
Mbona wewe?
Okay.
Sasa
Nataka kushangaa. Why you gay?
tulia bro. Sasa huyu kijana ile simu unajua ilianza kumdrain kidogo.
Yes.
Ndo sasa akafungua account Instagram, akafungua account Facebook, akafungua account TikTok.
I'm so sure alipost sana Facebook.
Akapost sana na anapost zile za frame zile.
Alipost sana.
Anaweka frame I love you Jesus, sijui oh bla bla bla.
Alipost frames za maua lazima. I love you Jesus, maua hapa. I'm handsome.
Alipost sana.
Puzi kabisa.
Lakini after time ilivyokuwa inasonga, after time ilivyokuwa inasonga, yule kijana hata ku attend service ilikuwa imeanza kwa sababu tuko na evening services shule every day from 6 to 7 every day. So yule kijana ilikuwa inafika time yani anasema acha niingie online mpaka time ya preaching ndo niende kanisani. So unaona hapo ishaanza kumrudisha chini. Huyu kijana alikuwa too much addicted to simu, very addicted na online, mpaka ikamtoa, ikampeleka kwa sekta ingine. Kuna kitu kinaitwa quotes punyeto. Unajua punyeto?
Masturbation.
Exactly. Kwa sababu alikuwa kijana mshamba mshamba, mdomo haufunguki,
Hawezi tongoza.
mdomo una mate mengi, haufunguki, lakini kwa sababu ako na readily available resources, his two hands, alafu something that can turn him on, mtandao na wifi free.
Okay. Akaamua atumie nguvu ya mikono. Okay.
Alikuwa akiingia hivi Instagram, akiona zikishekshek, kijana anajifungia peke yake.
Sasa kwa shule anajifungia wapi huyo?
So yani alikuwa anaweza enda mpaka chooni
We.
afanye ile kitu, unaelewa?
Mungu amepotea kabisa.
Yani huyu jamaa ilifika mahali ako too much into that thing mpaka sasa akaanza kuji isolate, kwa sababu yani yeye alikuwa amekuwa addicted na masturbation. Like yani yeye haezi maliza siku bila kunyonga.
Ile kujipea.
Lazima auwe nyoka. Nasikia.
Nachukua sheria mkononi.
Imekuwa sheria. Na unajua hiyo kitu huwa ina affect nini wajua? Huwezi, hauna freedom na watu. Inakufanya unajitenga tenga.
Na kufanya si unataka kuwa na privacy.
Na privacy.
Si unataka kuwa na privacy kwa sababu hutaki, huwezi fanya hiyo kitu mbele ya watu.
Yeah. Mbele ya watu.
So wewe wakati wote ni wewe peke yako.
Uko peke yako.
Unaelewa?
Ewa.
Yes.
Kwa sababu unafaa uwatch hizi vitu zako, huwezi watch mbele ya watu. Unafaa uwatch ukiwa peke yako. So hiyo kitu ilimdrain sana.
Hata Mungu aliacha, I'm so sure.
Aliacha Mungu, lakini yani ni ile ako ni kama hayuko. Kama alikuwa na attend services every day zikaanza kupungua, maombi zikaanza kupungua. Huyu kijana aliendelea hivyo mpaka sasa ile yani ni kama alikuwa ameanza kuharibika kichwa. Huyu kijana. Mimi sikuwa naamini kama kuua nyoka kunaweza haribu akili.
Kuua nyoka? Kwani aliua nyoka?
Kunyonga bro.
Oh, ah.
Kwani uelewi?
Yo. Yo, nimepotea bila cheki nyoka, bila naogopa nyoka bro.
Kuua nyoka bro.
Okay, inaharibu akili, inaharibu akili sana.
Siku.
I have a friend mwenye alinishuhudia. Alinishuhudia. That boy was into that for like 7 years. Elewa.
Wa, miaka 7.
Kuna watu hata kuna bibi kwa nyumba, yeye alikuwa huko. So hiyo kitu yani yeye anasema alikuwa hata akienda hivi ati kitu ilifanya sasa ndo awe mbali na Mungu kabisa. Alikuwa akiketi hivi ati anaomba hivi. Nacheki, hata nimetoka kufanya hii kitu bwana. Huyu Mungu tena atanisikia kweli? So daily anajidoubt tu, anajidoubt, anajidoubt tu daily.
Unanisikia kweli?
Hadi akaacha nini kabisa.
Acha kanisa kabisa.
Yes. Sasa huyo bwana huyo simu bwana.
Simu zinaharibu. Kijana yani ile akili yake kuna vile unajua pia hata si punyeto peke yake, hata hii excessive sex pia inaweza kufanya akili yake ikalema kidogo.
Shit.
Si healthy sana uki overdo. So yeye kwa sababu alikuwa anafanya sana, inampunguza nguvu.
Anajipea mara tatu kwa siku.
Hata alikuwa ni kama alikuwa anapitisha yeye. Alikuwa anapitisha dozi. Sasa yeye akili yake kuna vile ililemaa kidogo, yani ikawa ni kambi ya short wired kidogo.
Yeah.
So ile kufuatiliwa fuatiliwa sana tukakuja kurealize, oh, huyu kijana kumbe ndo vitu vyake hivi. Nyumba yake imejaa tishu babu. Tishu hazipungui kwake. Na si eti anaenda chooni kila siku. So tuchunge hapa kwa simu jamaa. Tuzitumie vizuri, ni nzuri, ziko na manufaa mengi, lakini tutumie vizuri.
Kitu yote ambayo iko na starehe na at the same time inakuumiza, achana na.
Achana nayo. Achana nayo.
What fills your heart more, your feed or your faith?
Basi.
Hii ni swali.
What fills my heart more?
Your feed or your faith?
My feed like chakula. Haya, hii mimi nitaijibuje? Of course kitu kenye kinanishibisha moyo hakiwezi kuwa chakula. Kwa sababu chakula hakiendi kwa moyo.
Ni mwanamke, ni mwanadada, ni mumama. Nani anakushibisha moyo?
Hilo swali lako ni
Nani anakushibisha moyo? Ni imani yako dada.
mimi ni imani yangu.
Okay.
Nimetangulia nikasema mimi nampenda Yesu. Mimi nampenda Mungu sana.
Okay. Imani yako ndio inakushibisha moyo.
Imani yangu na okay, I'm not saying that I'm too spiritual or I'm too holy. Sasa unaona mbona nasema mimi mtu unafaa ushibishwe, like unafaa ushibishwe kiroho na imani yako kwa Mungu wako. Utakuwa na imani kivipi if you read the Bible every day?
Not your faith.
Kama unasoma Biblia kila siku utajengeka kiimani, utashiba. Mbata kalama na ubiri wa namba ni wakati wa kula chakula cha kiroho. Kwa hiyo unafaa.
Kalama na ubiri, kwani kuhubiri?
Sijui kuhubiri.
Si nikuona juzi kwa pastor umepigwa picha umelala magotini kijana.
Si nilikuwa naomba, nilikuwa sihubiri.
Oh, I thought unahubiria.
Sijui kuhubiri, hiyo nayo ni kweli. Sijui kuhubiri.
Okay. Nilikuona umelala.
Waweza hubiri wewe?
Ha?
Ushaihubiri?
Sijawahi.
Waweza?
I was young. I used to. Unajua kuna when I was huko kuna mwanamke fulani alikuwa tukiwa watoto anatupeleka every Friday tunaenda tunafunga na kuomba. So ile tukiwa pale kwa maombi, so alikuwa anaita wale wakubwa wakubwa wahubiri. So nilikuwa ni ile siku uko pale tayari Natafuta kafungu kokote kwa Biblia hapo, nakatafuta, ukikapata tu unasema tayari kama kafungu kanapata Romans hapo chapter 10, chapter you'll share for others that Jesus has done for you.
Ahubiri tayari. What was your favorite verse kwanza?
Unakacheki tayari haka. Unaambia tayari. Unakasoma haka, unakafafanua tayari. Kikafanua tayari.
Ishaisha dakika 5 ushamaliza.
Ushamaliza dakika 5, naelewa.
Wewe ukiona hivi unaweza hubiri sahihi wewe.
Mimi naweza hubiri bro.
Na watu wakajengeka.
Bro, umeniambia. Mbona umeanza kunini?
Vizuri kabisa. Nauliza amba tu.
Umeanza kunini nini? Kunikisia.
Lakini ile uhalisia ni kwamba tunafaa tujenge ama tushibishwe na neno la Mungu. Ya, unafaa ushibishwe na neno la Mungu mazee. Kwa sababu gani? Hata Biblia yenyewe inasema seek the kingdom of God first. Asanteni sana. Alafu hivyo vingine vitakuja kama reward. Kwa hiyo kama unashibishwa na mama wewe, basi uko na shida.
Mama.
Na kama unashibishwa na mbaba, pia uko na shida.
Unaambiwa ni kweli. Ni kweli kabisa maisha ya nini? Lakini maisha sahihi anataka mama. Ni kweli kabisa.
Nataka mama akuweke vizuri.
Lakini unaambiwa moyo unataka kabisa.
Lakini nafsi, lakini mwili, oh.
Unataka kabisa uende kwa, lakini sasa maisha, life itself, how to survive in this life, you need mshangazi.
Life. Au sio?
Yes.
So you advocate for that.
I si advocate, hiyo ndo sehemu inaenda, unaelewa? Hata mademo anasema okay, moyo kabisa unataka kijana mzuri kabisa, lakini maisha anataka mbaba, unaelewa?
Nataka mbaba ukuprovide.
Unaelewa? Hii maisha nao watu wana mbinu za kusurvive, ndio maana wameleta hiyo misemo. Unaelewa? Mimi si advocate, hapana, sina nimfanye mama, nipate mama.
Kwa hiyo wewe hauko huko. By any chance upate mama wewe unaweza kataa. Unaweza kataa.
Okay.
Akupe haria, akununulie ploti.
Okay.
Unakataa bro.
Atakuwa ananipea hivyo in return ni nini? Mimi nampea nini?
Kwani wewe unajua mama anapewa nini bro? Mbona unajifanya hujui?
Okay. Nauliza tu, wewe ndio umesema hiyo story. Umeona kuna wengine wanapewa hizo vyote na hakuna kitu wanapeana. So mimi nataka kusema mama mwenye amenikujia kwangu.
You just provide the service.
Professor service gani? Okay. Pengine no, pengine amenipea hizo vyote lakini amenipa kazi na mdrive nini huko na huko.
Sasa hiyo kazi ya kumdrive, you drive kabisa, unamdrive, ukimride, ukimfanyia everything.
Ukimfanyia okay. Sasa. Okay. Sasa mimi oshe nishapata mama. Amekuja mshangazi, amesema kijana nikubadilishe maisha.
Haya. Kimemeza kina mbulahi.
Nibadilishe jina langu ili nione baraka zako.
Maisha yako. Wewe wachukua wewe.
Acha Mungu anibadilishe bro.
Wewe ni kama wachukua wewe.
Nimchukue mama?
Maana umehesitate sana.
Hapana bro, hapana bro.
Lakini by the way, wamama pia si wabaya.
Ah?
Wamama si wabaya. Mimi naona naweza chukua.
So unaona sasa uko na pressure kijana ya mitandao. Maana sasa hii ni kama unaona wenzako wana enjoy.
We.
Ni kama unaona wenzako wana enjoy kwa mtandao.
Kuna mshirika aliyekatazwa kwenda kanisani. Nani? Si alikatazwa kwenda kanisani, alikatazwa kuwa na mama na pasta wake. Aliitwa guidance and counseling, akaambiwa hao ni wabaya, watu kufanya hivi na hivi na hivi hawafai. Akamwambia yule pasta, hapo kanisani anaitwa fungu la 10 kubwa nani? Akamwambia ni wewe kijana. Akamwambia unajua anazitoa wapi?
Kwa mama.
Kwa mama. Kwa hiyo pia
So pastor alikuwa anafaa kuchagua fungu la 10 na utakatifu.
ilibidi pastor achague fungu la 10 na mumama. Wewe unajua pastor alisema nini? Alisema fuata roho yako kijana. Ongozwa na roho yako.
Ni sawa, alimjibu poa. Yeye alikuwa hizi mkataza hiyo story juu. Wacha nikwambie.
Aliona akimkataza fungu la 10 litapungua.
Hapana, hata kama ni hivyo, kwa hii maisha kila mtu anajiamulia vitu. Elewa. Hakuna mtu atakuamulia, si mamako, si babako, si pastor wako, si nani. Kila kitu kwa hii ni decision yako. Maisha ni yako peke yako. Unaelewa? Mtu atakwambia tu hapo usipite, lakini si kwamba atakuamulia cha usipite hapa. Nini eh? Paka yake gani kabisa nimesema usipite hapa, unaelewa? Anakwambia tu usipite hapa, lakini ukipita shauri yako, unaelewa? Kwenye maisha decision yako. So pastor ndio maana alimwambia fuata moyo wako. Fuata moyo wako. Kwa hiyo maisha fuata moyo wako. Moyo wako ikwambia nenda nenda. Unaelewa? Hata mimi nikaamka asubuhi nikasema mama naenda naenda. Na hakuna mtu ataongea.
Wabeba. Hakuna.
Akiongea anaongea, lakini that's my life. Unaelewa? So yes, kabisa.
Hana choice yani.
Kumbe unanielewa. So huyo pastor alifanya vizuri kumwambia kijana, hata kama mimi ndo pastor ningemjibu hivyo.
Nakuelewa mzee.
Niambia afuate moyo wake. Alafu nikiona huo moyo wake sasa haulingani na venye nafaa hapa kanisani, nitajua mimi cha kufanya kama mchungaji. Naelewa? Yes. Maana our pastor is there to correct us, but Kubadilika ni wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Ukiamua ubadilike utabadilika, ukiamua sibadiliki maisha yanaendelea.
So tumerudi kwa ile topic yetu ya kwanza ya kwamba kama kitu kinakubamba na kinakudrain, wachana nacho.
So
Maana mama ana drain sana sana.
Wanadrainiaje? Okay.
Mama wana drain. Wamama wana drain. Kuna venye wana drain sana sana because most of them wanakuaga nini?
Yeah.
Wako like wanakufunga sana, wanakunyima freedom most of the time.
Sasa bro, acha nikwambie. You expect someone who is giving you a good life. Mwenye anakulipia kila kitu, hata tishu yako ya nyumba anakununulia. You expect her asikuwekea sheria?
Ndio maana nakwambia wanakudrain, wanakulimit.
Acha wewe, acha nikwambie.
Because ile siku atakuacha. Una limit.
Acha nikwambie kitu. First of all ni mama, alafu ako na jinsia ya kike. Huyo ni mwanamke. Sawa.
Kwani kuna mama wa kiume?
Alafu hapo juu yake ako na hela. Sawa, tuondoe huu mama sasa tuweke hizi hela na hiyo kiburi ya wanawake. Naelewa. Jambo la kwanza, huyo ni mtu ambaye anakulipia wewe kila kitu.
Kila kitu.
Nyumba unaishi anailipia, si ndio? Nyumba unaishi anailipia. Kama ni gari ukitaka mafuta ni yeye anaweka, si ndio?
Anakupa.
Yaani ukivaa nguo hivi ni yeye.
Kuvaa ni yeye, kula ni yeye.
So wewe una expect hapo usibebwe kama mtoto kwa nini?
Ndio maana nasema ni kizuri lakini kinakulimit because you will never think outside the box. Your life will be limited.
Utathink unataka. Okay, utaulizwa swali moja, ni nini sikupei?
Trust me, huyu mama hautadumu na yeye forever.
Ni nini sikupei? Ni nini sikupei? Jibu hiyo.
Changa changa.
Okay, mama amekuli, ni nini sikupei?
Changa changa.
Changa changa nini mlienda huko wakati kweli ukujua kuna changa changa, si ungeenda kwa changa changa before ukuje kwa mama. So wakati wowote ukiwa pahali kwenye mwanamke is the boss, bro, kubali kila kitu.
Au sio?
Sawa? If she's the boss, kubali kila kitu. Naelewa? She's the managing director wa hiyo nyumba.
Nimesarenda. Director.
Like niliona video leo asubuhi, kuna mtoto aliingia kwa gari, babake ameketi ile seat nyingine ya driver, nina akaambia babake kuwa anataka uketi mbele, akaambia babake, akaambia toka hapo uketi nyuma. Unaelewa? Mamako atakuja keti hapa. Akaambia si wewe ndo kichwa cha familia, utadili na mke wako bwana. Hey, hakujua kuwa hii kichwa ya familia managing director ni huyu mwanamke. So mtoto na mume wote wakaketishwa nyuma.
Au sio? Wakakinywa nyuma.
Mwanamke kabidi aketi mwenyewe mbele.
Peke yake.
Unaelewa? Yes, hataki ujinga kabisa.
Akasema hataki umbakni.
Unaelewa? So pale popote pale, popote pale, yeye ndo kichwa, my friend, you have to bear with the situation.
Au sio? Na mwanamke ni kichwa.
So ukikubali kuingia hapo, kubali matokeo ya hapo. So what I'm saying is this, young men, young youth, you are there out. Ndio. Let's not be pressured by these online things, luxury things we are seeing, beauty nini, umeona kasichana kamevaa hivi, sahii naona ati kama si hii sitaki.
Sitaki.
Hiyo ni mwenzako my friend. Kama si kama hii sitaki.
Na hapo ndo ufanye watu watafute wa baba.
Hiyo ni mwenzako. Unasikia? Hiyo ni mwenzako, hiyo ni yake. Wewe tulia, ukule sima na omena huko.
Na omena.
Yes. Acha mwenzako apige makuku.
Umenikumbusha story ndugu yangu hapo kwa kula wewe. Hey, poleni wasichana. Nini yenu? Poleni kabisa.
Achana nao, achana nao.
Yani
Wale si wasichana.
unajua siku hizi unaweza gongea mtu rahisi sana na nyama ya 100.
Nyama ya 100.
Haki ya Mungu tena, najua mtajitetea. Mimi sijasema all, nimesema unaweza gongea mtu rahisi sana na nyama ya 100.
Okay. Nani aligongewa na nyama ya 100?
Do you know that someone was almost being gonged?
Hiyo kizungu hapana pia.
Utakata hapo wewe.
Okay. Kwa sababu ya nyama, kwa sababu ya nyama.
Kwa sababu ya pilau ya 140. Haki ya Mungu. Someone was almost, hata si was almost, alibetray boyfriend yake mwenye anaishi na yeye kwa nyumba kwa sababu ya pilau ya 140.
Pilau ya 140.
Yeah. Unajua comrades chakula chao sana sana huwa ni sukuma ya 10 na Royco cube ya 5 bob. Period. Alafu unapata offer ya pilau ya 140 na black currant ya 40.
Black currant.
So hapo kwa kula, nani hizi pia pressure, anaona labda msichana mwenzake ameenda hotel nzuri amepost.
Yeah.
Anajiambia mimi napenda postirini pilau meno.
Ni kweli, ni kweli.
Huyu wangu hata akiprovide chakula kikubwa, akiprovide chakula kizuri sana ni sukuma, Yenye labda iko na kanyama na ugali, tena mara moja kwa wiki. Alafu anapata mdhia anamwambia basi mimi I want to take you for dinner. Utanunulia nini? Pilau. Beo pilau na manigali kwani wewe 140.
Ndio maana, okay. Ndio maana I have a friend. Nilimwambia tu, "Can I take you out?" And she said yes. And alisema ako na boyfriend. So huyu mtu ako na boyfriend na anataka mimi nimpeleke out. Nikacheki, walai. So what? So what online pressure sasa? Okay. Mungu atusaidie jamani. Usikue pressure. Sawa. So umesikia nini wiz?
The center man of everything ni online pressure.
Yeah.
Hizi vitu zote, claddings, nice meals, handsome boyfriends. Unaona boyfriend yako ana ndevu, unataka yule wa ndevu unamuona TikTok.
Wanataka wa Nigeria.
Wanataka wa Nigeria,
Wa kuact movie mwenye hata hawezi mpata, anasema this is my crush. Una crush aje Sammy Morris na utawaimuona Caroline Kananu.
Bana. Ah, shindwa mino.
Ati Clinton Joshua. Ni handsome. Hutawaimuona bwana.
Utamuona wapi?
Stop that. My friend. Don't do that. Hiyo ni pressure unajiwekea.
Utamuona wapi? Pressure ya kipumbavu tena.
Utakufa na depression. Nasikia umejaza screenshot kwa simu. Una screenshot tu vitu na zenye utawaipata kabisa.
Bana we. Na short video skit.
Ingia
Sisi ndo tuko.
kuna kina Katana huku bwana. Shika hawa, hawa ndio utawapata.
Si ndio?
Tuachane na hao. Hey, hey.
Yanang'ang'ana na wakubwa wakubwa.
We, mtatoka, mtatoka.
Uwanja wetu.
Ni kiwandani ndo tuna deal nako jamani. Kiwandani Kilifi ndo tuna deal nako. Achana na Lagos. Sawa? Achana na Lagos Nigeria. Vitu vya huko achana navyo kabisa. Wewe Port Harcourt, achana na watu wa Port Harcourt.
Be contented with what you have.
Yes. But wako hivyo watu wengi. Watu wako hivyo kwa sababu unajua sahii hata ndo maana tumewekewa standards fulani kama wanaume zenye sasa ziko pale juu, zenye sasa wanaziona kwa mitandao, ndo maana anatuwekea sisi. Naelewa? Anataka, niliona juzi kadeti fulani demo anamuuliza mwanaume maswali mengi. Maswali ya kuwa do you have a car? Do you have a house? Unaishi peke yako? Umerenti? Unajenga lini? Unafanya nini? So elewa, eh.
Na babake hana hata baiskeli.
So sisi tunapendwa na conditions.
Shenzi kabisa.
So wewe ukijua kama mwanaume pale, bro, mi nitakwambia tu daily, jipende kwa hii maisha, achana na pressure za mitandao, tutafute pesa polepole, tuje tuoe kama tutajaliwa.
Tuenjoy maisha pole pole.
Kama hatujajaliwa navyo maisha itasonga. Yes, ni vitu kama kufua, kuosha vyombo, mama fua atafanya hiyo kazi. Sasa ukiingia mitandao kuna pressure nyingi. Video ni nyingi. Oh, we ni vijana, vijana we, vijana. Ni nini mama uliolewa mwenyewe na miaka kidogo?
Utanisaidia kufuga.
Ni nini? Mtu anakutofautisha life yako ya nyuma yao venye walikuwa. Mimi nilioa. Sikuwa nini kabisa. My friend, that was you.
Na unajua hawa wanandoa hawaenjoy ndoa by the way. Unajua hawa wanandoa hawaenjoy ndoa.
Talking about kuenjoy ndoa, au tuwaache. Maana nikisema hawaenjoy ndoa niko na wengi.
Hawaenjoy. Ni kweli. Wewe basi mbona kama wanafungisha ndoa wanasema ndoa ni uvumilivu?
Niko na list ndefu bro, niko na list ndefu. Unaelewa? I had my cousin.
Sijui inafananishwa kama keki.
Last Friday nilikuwa na cousin bro. Kwa cousin bro alioa mapema. Marika zetu lakini alioa mapema. So tuko kwa harusi lakini yuko zile bro ya harusi imejaa madem. Nasheki. Naangalia. Yo, nini?
We, we.
We, ulioa bro.
Bwana harusi ndo alisema hivyo?
Ni nini?
Unachoma.
Ni nini bro? Ha?
Bwana harusi ndo alisema hivyo?
Ah, si bwana harusi, kwa bwana harusi.
Oh.
Ni bro tu. Kwa bwana harusi, kwa bwana harusi.
Oh.
Tuko kwa harusi tu bro anasema, hapa kumejaa ndoa. Namwambia, yo, already uko na ndoa kwa nyumba bro.
Ba, si ulioa bro.
Ni nini mbaya na wewe? Nini mbaya uko na ndoa kwa nyumba? So, wacha, sawa.
Lakini hawaenjoy. Tuseme tu kweli hawaenjoy.
Wana enjoy bro. Acha nikueleze.
Ah. Wewe ushaona kitu kizuri kikivumiliwa wewe.
Wana enjoy bro. Acha
Ndoa ni kuvumilia, unavumilia nini kwa kitu kizuri?
Unaona, acha nikwambie mimi bro, hapa kwa podcast nimeongelea sana story ya ndoa, hata sasa sitaki kuongelea tena.
Ah, nafuriche.
Nimeongelea sana story ya ndoa, hata watu wanaweza nipura mawe.
Sitaki kuongelea tena, acha wenye ndoa.
Ongea wenyewe.
Kuna juzi mtu alisema, alikuwa kwa akasema, akamwambia bwana harusi, karibu kwenye chama cha wajinga. Naelewa, so ndoa ni chama cha wajinga. If you are not mjinga, you will not survive.
Huwezi survive.
Yes. So you have to be there, ukuwe na ujinga.
Not that.
So waache hao wajinga kuwe upande zao. Yes. So hiyo kitu usiongelee bro. Acha watu tudili na hii hiyo online pressure yenye wanatuambia tuoe, wanatushauri juu sahii mimi sahii niko hivi TikTok. Nikiona video yote ya ushauri napita. Sipendi ushauri wowote wa kutumia pesa, wasiji sipendi yani. Mimi sasa video nitacheki ni comedy.
Au sio?
Nitoke nione video podcast ni, lakini anything dealing with ushauri I pass. Sitaki ushauri. Huu mwaka nilisema sipendi juu ushauri umekuwa mwingi.
Na hausaidii
Hadi unashangaa, okay, nashika nani? Unaelewa? Ni kama mwingine ushaipata video pastor fulani anatoka.
kweli.
Hey, kulewa iko fresh. Unapata mwingine hakuna kulewa kabisa.
Anasema ni mbaya, ni kweli.
Na kila mtu yuko na facts.
Yeah.
Mwingine anasema kuchora tattoo ni sawa na hata uko nazo. Mwingine anasema sio, ni dhambi kabisa. Na kila mtu yuko na facts.
Wengine wanasema kunyoa dread bla bla bla.
Kunyoa dread, kuwa na dread kanisani ni sawa kabisa. Mwingine anasema hiyo kitu hapa, na kila mtu ako na facts. So unakuwa unacheki which is which.
Ndio maana
Let me follow my heart. Yes, let me do what I want to do.
unaambiwa unafaa ukuwe na the spirit of discernment.
Yes.
The spirit of discernment.
Yes.
The spirit of discernment ni ile spirit ambayo inakusaidia to know the true doctrine and the false doctrine.
Come again. Yeah. Okay. Okay.
Even the Bible, it says tuko nyakati za mwisho, watakuja waongo wengi.
Sasa
So ukiwa na the spirit of discernment itakusaidia kuidentify la ukweli na la uongo. So utajua wewe unafata kweli, unafata uongo.
unafuata kweli ama unafuata sasa hii, fuata roho yako kwa hii maisha. Mazee, achana na ushauri. Ushauri umekuwa mwingi. Ushauri umekuwa mwingi sana. Watu wanatushauri sana. Kila hapo ukiingia ni ushauri tu sasa. Sasa hii mimi ni nicheke tu. Nikiingia online kama mnichekeshi, si.
Una hatuna maana.
Hatuingii huko. So nikipita hivi kama si video za kuchekesha natoka. Nichekesheni tu sasa. Sasa nataka kucheka, enjoy nitoke.
Au sio?
Lakini niingie sasa.
Hata huko kucheka bro kunaleta pia pressure mazee.
Huh?
Huko kucheka kwenyewe kunaleta pia pressure kweli.
Yo, delete that.
Kuna I'm telling you, this is a fact.
Huh?
Some comedians wanatupea pressure. Huko hizo comedy zenyewe zinatupea pressure.
Pressure gani hiyo? Hebu nipe comedy.
Wewe unaangaliaga huyu anaitwa nani huyu? Tom Daktari. Tom Daktari unamjua?
Ah, ni mjinga fulani. Yeah.
Anachekesha, lakini anachekesha na nini?
Anachekesha vizuri. Na
Anaweza kufanya ujione yani huna thamani yani, maana huna ule uwezo.
ndo ni ushauri huo. Sasa mimi kama si ushauri, ni ushauri watu. Dato daktari comedy yake iko sawa.
Ni comedy, lakini comedy yake inakufanya ujisikie yani, sina kitu mazee yani.
Hapana, yule wakati mwingine hiyo sasa ndo sasa wewe pressure hiyo, hiyo pressure hiyo achana nayo hiyo pressure. Wewe kuchukua ile comedy. Chukua ile comedy. Chukua ile kichekesho. Achana na hiyo kitu ingine. Hiyo ushauri achana nayo. Hii pressure achana. Chukua comedy, ile joke kwenye iko, deal na ile joke. Unaelewa? Ukipata ile joke enda. Kuna content hata Njugush akipiga content zake. Before ile joke, kama hukuna akili nzuri uelewi joke ya Njugush.
Huwezi elewa.
Unaweza pata mahali imeisha, watu wanacheka, wewe ucheki, unashangaa hii video comment section imejaa watu wanasema, lakini wewe hujapata joke.
Hujacheka, wewe hucheki. Ni mbaya hiyo.
Pita, nenda, hii haikuwa yako.
Achana naye.
Tafuta yako. Umeelewa? So asikupepe hapo. Huyo mchaya anaongea tu mdaktari. Wewe chukua joke tu pita. Chukua joke pita. Achana naye. Nasikia. Lakini zingine anaongea fact bwana.
Anaongea fact sana, mtu mzuri sana.
Yes. Anaongea fact tu.
Ana fact sana.
Anasema utasavuje 100 sasa. Sio 100 ukule. Ati una save 100 unataka kujenga nyumba.
Na yeye amesema milioni. Alafu mwisho wa video anakuambia ununue nyumba na fanaka, ana advertise fanaka.
Naelewa. Lakini kitu alisema, yani yeye kitu kama hiyo alisema kuwa watu walituambia kuwa turauke. Tusilale sana. Watu wakanyamazia hapo, hawakutuambia turauke tuende wapi. Ndio nimerauka lakini sio pale kwa kwenda. Napenda kabisa unacheki video, amka mapema. But ni sawa, nimeamka mapema nafanya nini?
Unaamka uende wapi? Unakwenda.
Unaelewa, sina kitu cha kufanya. At least nimeamka mapema niko na kitu cha kufanya. So, at this juncture mazee, achana na online, ile pressure online achana nayo. Sawa, kama inakutia pressure sijui nini, vitu hizo achana nayo.
Achana nayo.
Live your standard. Acha pale kwenye huko Mungu akujalie. Mimi sitatizika. Maana ona sasa ingekuwa tunapata pressure ule. Mimi kama mwanamuziki sasa ningekuwa nikiona wale wanamuziki wakubwa wangekuwa wananitatiza sana.
Nashtuka.
Maana ingekuwa sasa basi mpaka inabidi ufake sasa.
Unaelewa? Kajina unapata kajina kidogo inabidi unakafake nako.
Utafanyaje sasa sisi tusaidie?
Hapana, hauna kitu, tulia pale chini.
Tutaadvisije sasa hawa watu wenye wanakuwa affected na hizi online pressure, peer pressure?
Na advice mimi naweza waambia waachane na hiyo nini. Si kuna ile swali nikwambia ujiulize. Unaelewa? Yeye ajiulize tu swali, what fills your heart more? What fills your heart more? Your feed or your faith? Unaelewa?
So it should be my faith, right?
Yeah.
I should read the Bible every day to build my faith and my spiritual life.
Yes. Deal na imani yako sahi.
I should be close to God.
Vitu za online zile achana nazo. Unaelewa?
Simu niwe nayo lakini niitumie kwa njia ya kiungu.
Maana kuna mtu tayari anaongea vitu kama hizo online, alafu yeye ako sawa. Unaona mtu kabisa ameandika post, hey, wanaume. Alafu yeye yuko hapo, yuko kifuani mwa mwanaume. Lakini huko amesema wanaume wabaya sana, lakini yeye yuko kifuani mwa Daudi anakula nini uwema wa Bwana.
Wabaya, men are dogs.
Unaelewa? Lakini wewe huko
Nakula wema wa Bwana. Huo msemo huo.
Daudi.
Huo msemo hapana.
Lakini sasa unaelewa? Lakini sasa ni hivyo. Pressure imejaa mingi. So kama utachunga na mitandao bro,
Kwanza inakuanga fake.
Kila kitu ni kwa mitandao, vitu ni fake vingi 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 vingi. Unaelewa?
Fake sana.
14 supu. Si tunaenda jamaa.
14 bora. 14 bora.
Sijui hiyo kitu, sijui kwa nini. Mpaka jana niliona wako bila show, so wanaifanya live aro. Sasa nashangaa, what is this? Yaani inamaanisha nini? Mpaka imetrend the whole Kenya.
14 bora.
Hey.
14 supu. Kitu kenye kimake sense huwa kinaenda siku zote.
Sawa. Kweli. So guys, thank you.
Kitu kimake sense kinaenda.
Thank you so much for watching this. Thank you bro for coming.
Yeah man.
Yes, thank you Kida. Umesema naitwa Kida.
Kida, yeah. Instagram King Kida, Facebook Kilifian Kida, TikTok Kilifian Kida.
Yes.
I'm trying to do something huko pia mnaweza fika. Alafu Tukutane Podcast.
We are trying to do something. Una try nini huko?
Yeah. I'm a content creator.
Nilikuwa nafanya pop the balloon wewe.
Yeah, nafanya Pop the Balloon, nafanya street interviews, nafanya podcast zingine zingine.
Yo, kwa hivyo naweza kuja pop the balloon.
Unaweza kuja. Sasa shida nafanya Homa Bay.
Shida ni
Uricho.
niingie bado.
Yeah.
Natoka hata siulizi maswali. Naambia yo. Sikuja kwa ubaya bwana.
Ni uje kama umejipanga.
Nilikuja kwa mali zangu. But niliona nyingine ni kama wengine wanafanya ile pop balloon ya fame tu, si kwamba watu wanatafuta wapenzi, ni watu wanataka tu wajulikane.
So mimi nilikuwa natafutia watu wapenzi. Mimi yangu ilikuwa serious.
Wewe ulikuwa unatafuta. So wakati unafanya hizo pop, watu walipata wapenzi.
Pale kuna mmoja alikuwa bado kidogo apate, lakini
So watu walipata wapenzi. Achana na hiyo kidogo, tuachane na kidogo bado. Swali ni yes or no.
so far sijapata match, perfect match.
Okay, yes. That is
Yeah, kwa sababu huwa kuna challenges.
Yeah. Kuna challenge juu wanaweza kuwa 10 hapo, lakini kuna macho mazuri yako kwa huyu, sura yenye unataka yuko nayo huyu, mavazi yenye unataka yuko nayo huyu, sauti yenye, yani hizo vitu unataka zimegawanywa.
Challenge. Sauti iko na mwingine. Ziko separate.
So unaenda lakini unachafu sasa wote. Sasa huo kuna kama wanaangalia mtu sasa wale mademu wote hawajapop ile balloon. So amebakia ambue sasa toboa wewe.
Anafaa pop.
Sasa jamaa anacheki wote wazuri hawa.
Naendaje hino?
Nafanyaje hapa? At the end of the day lazima nitoke na mtu. Inabidi una pop mpaka unacheki bro, huyo alikuwa mzuri bro, unaelewa.
Umefanya nini wewe?
Lakini sasa ni hivyo. So guys, let me go. Naenda mimi. Tunaenda.
Tunaenda.
So thank you, see you next time.